Master J akasema bado hujafikia kiwango cha kukupeleka da, kuna vitu umekosa. Ila Salama alisema dogo wewe acha mziki bwana, tafuta kitu kingine cha kufanya. Wakiuliza jina langu naitwa nani, waambie HGirl. Asa Mungu nibariki mimi, amina. Mungu nisaidie mimi, amina.
Tumebahatika kupiga stori na mwanadada anayesumbua sana mitandaoni kwa nyimbo zake kali na voko zake kali. Eh bwana, dada huyo amefanya cover nyingi sana, ameshafanya cover za kina Sani Mapenzi, kafanya cover za Zuchu. Zuchu akaja kamposti, tukaona sio mbaya sana kama tutaamua kupiga naye story moja mbili tatu ili tumjue vizuri zaidi. Atajitambulisha mwenyewe na atatupa kionjo kidogo. Dada, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Jitambulishe kidogo kwa mashabiki wanaokutazama hapa.
Mimi kwa majina yangu kabisa naitwa Happiness Anton, lakini mitandaoni au jina la sanaa naitwa HGirlBaby.
HGirlBaby, tumeona kuna kazi nyingi ambazo umekuwa ukizifanya, na leo tulikuwa tunatamani uwaze kwanza kwa kutupa kionjo kidogo cha kazi zako, moja ya kazi yako ambayo umewahi kuifanya.
Wakiuliza jina langu naitwa nani, waambie HGirl. Wakiuliza natokea sehemu gani, waambie Kisarawe. Egodi bariki, e Mungu bariki, nipate tuzo muziki biti. Egodi bariki, e Mungu, nije kushirikishwa na Jay-Z. Asa kila siku nasali na muomba Maulana, kwanza nibariki nije kutimiza ndoto maana za muda sana. God blessing me, amen. God helping me, amen. Asa Mungu nibariki mimi, amina. Mungu nisaidie mimi, amina.
I say ni voko kali, mashairi makali, wimbo mkali. Una imani sana.
Yes.
Na huo wimbo ulikuwa unaimba kudedicate moja kwa moja maombi kwa Mungu.
Yes.
Sasa sisi tungeanza kwanza kukujua historia yako kidogo, labda elimu yako, umezaliwa wapi, umesoma wapi na mambo kama hayo.
Okay. Kama nilivyojitambulisha naitwa Happiness Anton, jina la mitandao HGirlBaby. Nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Visegese, kipo wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, lakini asili yangu ni Mgogo, natokea Dodoma.
Mgogo wa Dodoma.
Yes.
Kwa hiyo wazazi au ndugu wengi wapo Dodoma?
Ndugu wengi wapo Dodoma, lakini wazazi wangu wapo Kisarawe.
Wazazi wako wapo Kisarawe, mama na baba?
Mama tu, baba alishafariki, lakini kabla ya kufariki alikuwa anaishi pia Kisarawe.
Okay, kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema wewe ni mkazi wa Kisarawe. Vipi kwa upande wa elimu yako?
Nimefanikiwa kumaliza kidato cha 4 mwaka 2020 cha Nzige Sekondari ipo Kisarawe.
Na vipi kuendelea hapo?
Sikuweza kuendelea kwa sababu ya pesa, lakini nilifaulu, nilipata division 3 ya 22, nikachaguliwa chuo moja kwa moja. Mama alikosa pesa ya kuniendeleza, ndio nikawa nipo nyumbani tu naimba imba mpaka sasa hivi.
Okay, na tumeona kweli una kipaji kikubwa sana kwa upande wa mziki. Tukiangalia covers, tukiangalia nyimbo ambazo unazitunga mwenyewe, kweli kipaji ni kikubwa sana.
Yes.
Aya. Vipi sasa kwa upande wa kipaji? Kipaji hiki ni lini hasa ulianza kujigundua unacho na kuanza kufanyia mazoezi na mpaka sasa tunakuja kukujua hivi?
Kipaji cha kuimba nimeanza kujigundua kipindi nipo mdogo sana. Nakumbuka nilikuwa darasa la pili hivi mpaka la tatu. Nilikuwa napenda penda kuimba, nikawa napenda sana kusikiza redio, nachukua redio ya baba. Yeye anafungulia mwenyewe Bolingo, mimi nafungulia kina Rich Mavoko nawasikiliza, akaamua anunulia kwangu. Basi hapo kukawa hamna ugomvi, mimi nikawa nasikiza miziki. Nikakuwa hivyo hivyo shule ya msingi nikawa naimba kwenye mahafali, sekondari, ndio nilipomaliza shule nikawa nafanya kwenye mitandao mpaka sasa hivi.
Okay, kwa hiyo unasema mziki umependa kitambo sana mpaka unagombana na baba, baba na mimi nataka kusikiliza mziki.
Nilikuwa nagombana naye, yeye anataka za kizee, mimi nataka kuwasikiza kina Alikiba.
Kweli bwana, tunaona. Shuleni vipi upande wa vipaji? Kipaji chako labda kimewahi kusapotiwa kwa namna yoyote ile ukiwa shule, labda na walimu au kuna watu wadhamini wanajitokeza labda wanakupa zawadi au mashindano yoyote ya kimziki?
Shuleni nilikuwa naimba imba, kwa mfano ikitokea tukio lolote ndio tulikuwa tunaitwa tunatunga mashairi au ngonjera. Ikitokea mahafali labda kipindi hiko nipo form 1, form 4 namaliza, wananiita na watungia nyimbo. Nishawahi kuwatungia sana tu kipindi nipo shule.
Okay, na baada ya kumaliza shule sasa ukaja mtaani moja kwa moja na kuendelea kuonyesha kipaji chako kupitia mitandao ya kijamii. Mafanikio yako kwenye mziki mpaka sasa yapoje?
Mafanikio makubwa naweza kusema ni watu ambao nimewapata mpaka sasa hivi wananifahamu kupitia mitandao yangu kama vile Instagram na TikTok. Ndio mafanikio ambayo nasema ninayo mpaka sasa hivi.
Safi sana. Na kwa huku mtaani umeanzia hasa kipi? Labda umeanza kuimba kwenye sherehe au moja kwa moja umepita tu mitandao au labda matamasha fulani yakitokea au umeshaingia tu studio moja kwa moja? Nini hasa, vipi, hatua zako zipi ulizopitia mpaka sasa kwenye mziki?
Nishawahi kwenda studio kwa sababu mpaka sasa hivi nisharekodi nyimbo 5. 2 nimeshirikishwa na watu afu 3 za kwangu mwenyewe. Lakini kwenye masherehe bado sijapata hiyo chance, ila nipo tayari kama ikitokea. Nimebezi sana kwenye mitandao. Yeah.
Wala hakuna tamasha lolote uliwahi kushiriki?
Hapana, sijawahi.
Kuna wimbo niliona ukiwaimbia wanawake uliuposti kwenye Insta yako. Hebu uelezee kidogo ilikuwaje kwaje?
Ule wimbo niliuimba, nakumbuka nilikuwa form 4 ndo niliutunga. Kipindi hiko Jokate alikuwa bado mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kwenye siku ya wanawake nikapewa nafasi, lakini sikuperform vizuri, nilipewa mwishoni kabisa. Sikukata tamaa, nikaendelea kuweka tu kwenye daftari. Ndo mwaka huu tarehe 8 mwezi wa 3 nikapata wazo wa kwenda kurekodi, ndo nikauposti Instagram.
Umeshaurekodi tayari na video?
Hapana, video bado sijawahi kufanya.
Ila audio tayari ipo.
Yeah.
Hebu kuna ambao labda wanaweza kawa bado hawajausikia huo wimbo. Tupe kwanza kionjo chake kidogo cha huo wimbo ule ulioimbia wanawake.
Sa muda umefika, wanawake tuendelee kupeperusha bendera hadi tufike kwa kilele, na tusijeanguka, tuzidi songa mbele. Tumeshapata nafasi kwenye nyadhifa za mbele. Basi Mama Samia, Jokate na Ummy Mwalimu ni mahodari sana. Wamepambana na sasa ni watu muhimu kwenye nchi bwana. Na si watoto wa kike tuliopo mashuleni na tusome sana. Tukipoteza huu muda ikifika baadaye tutajuta sana. Usidanganywe kwa lifti ya bajaji, gari ya boda boda, wakakupa na chipsi, nyama choma eti ushushe na soda. Tumeweka juhudi na tumeweza nchi kuiongoza. Hongera Tulia Ackson, umeweza bunge kuliongoza.
Mmoja ya wimbo mkali sana. Vipi magumu unayopitia kwa ajili ya kipaji chako cha muziki? Yaani ukiwa unatafuta kutoka sasa hivi, najua una sauti nzuri, watu wamekujua lakini sio wengi kivile. Magumu unayopitia hasa ni yapi?
Kikubwa sapoti ndo ndogo. Sapoti bado sijapata, na uwezo pia wa kifedha au mtu wa kunishika mkono kwenda kurekodi mara kwa mara studio. Lakini pia ugumu mwingine mkubwa naopitia ni kukosa mwalimu wa kunielekeza baadhi ya machache katika uimbaji wangu. Yes.
Na ungetamani umpate mwalimu wa style wa kuelekeza, upate mdhamini wa kushika mkono.
Ya, nilikuwa natamani kuvipata hivyo vitu ili ndoto zangu zitimie mapema.
Kwa upande wa wazazi wanakichukuliaje kipaji chako cha muziki?
Au wanapenda ninachokifanya. Kwa mfano kama baba kabla hajafariki mpaka alinunulia redio kabisa, ili mradi tu anifurahishe asinikwaze. Mama pia bado anaendelea kunipa moyo kwamba usikate tamaa, ipo siku utafanikiwa. Halikadhalika kaka zangu na dada yangu wananiambia jitahidi, Mungu maybe kakutunuku wewe uje kukomboa familia, kwa sababu familia yetu ina uwezo wa chini. Kwa hiyo wananipa moyo kwamba nisikate tamaa, ipo siku nitakuja kufanikiwa kupitia ndoto zangu.
Lakini upande wa kifedha bado mambo ni magumu.
Bado.
Okay. Umeshawahi kushiriki mashindano yoyote Tanzania ya vipaji vya muziki?
Ya, nishawahi kushiriki BSS mwaka jana Dodoma.
Mwaka jana ulienda mpaka Dodoma kushiriki BSS. Ilikuwaje kwanza safari kabla ya kutoka nyumbani mpaka kwenda Dodoma, ilikuwaje kwaje?
Nilisikia kwenye redio matangazo. Nikawa nimefikiria Dar na Dodoma ipi nzuri. Nikaona Dar wanakuwaga wengi. Unaweza ukaenda ukapewa nafasi ya kesho, hasa kulala sehemu ya kulala nikakosa, ila Dodoma kuna ndugu zangu. Kwa hiyo nikamwomba mama nauli mapema kabla ya wiki. Akanitafutia nauli, nikasafiri nikaenda Dodoma. Nikafikia kwa kaka yangu nikashiriki. Bahati mbaya sikufanikiwa kuja Dar. Basi nikakaa kaa afu tena nikarudi.
Bahati mbaya kufanikiwa kuja Dar. Ilikuwaje kwaje ulivyofika kule kwanza kwa majaji au hata ndani kuingia au ilikuwaje kwaje? Tupe kwanza situation iliyokuwepo pale.
Ndani niliingia, ila majaji walikuwa wana comment tofauti tofauti. Madam Rita alisema hakutoa comment kuhusu uimbaji wangu, lakini alikuwa anadili na umri, akasema wewe bwana bado mdogo, rudi shule.
Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2021.
Yeah.
Akasema umri wako ni mdogo, na kweli kwa mwili tunakuona kweli ni mdogo. Kwa kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
17.
Sawa sawa. Ehe, majaji wengine nafikiri pale walikuwepo wengine Salama na Master J.
Master J akasema bado hujafikia kiwango cha kukupeleka Dar, kuna vitu umekosa. Ila Salama alisema dogo wewe acha muziki bwana, tafuta kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo ilikuwa situation kama hiyo ndo sikuweza kwenda Dar.
Umri wa miaka 17, mtoto wa kike anatafuta chansi ya kuonyesha kipaji chake kupitia mziki, unamwambia achana na mziki. Uliipokeje hiyo comment? HGirl bwana acha mziki.
Ilinikata kwa sababu nimeanza kufuatilia au kufanya tangia nipo mtoto. Ya, nimekuwa hivyo katika hali ya kuupenda, kusikiliza wasanii, kufuatilia wasanii. Kwa hiyo ninapofikia mahali fulani mtu ananiambia acha, tafuta kitu kingine, inanikata, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kupambana ndo mpaka sasa hivi nashukuru nafuatwa na media hivi. Mungu ana bless sana.
Pale ulipofika jukwaani kwenye mashindano ya Bongo Star Search, ulipewa nafasi ya kusikilizwa uimbe.
Ya, nilipewa nafasi ya kusikilizwa, nikaimba, baada ya kuimba ndo wakatoa comment.
Ni wimbo gani uliimba? Labda unaweza na sisi ukatuonyeshea ile hali uliyokuwa nayo tukujaji kidogo hapa.
Niliimba wimbo wa Mac Voice Nenda.
Hebu tupe kwanza kidogo kidogo tu ulivyofanya, yani ya sekunde 10 hivi 15.
Sijui hata niliimba kipande gani na situation sielewi ilikuwaje, lakini nakumbuka niliimba Nenda ya Mac Voice.
Na washiriki wenzako mlikuwa mnashirikiana nao au vile ukifika kwenye mashindano basi unafuata leo kupeleka unapita hivi, hakuna ushirikiano wowote?
Hamna, tulishirikiana kwa sababu mimi kabla sijafika pale nilikuwa simfahamu hata mtu. Lakini mpaka naondoka nimetoka na kundi kubwa la watu ambao tulifahamiana pale pale. Kwa kabla ya kuperform tulianza kufanya mazoezi nje.